Iishe. Ukiwa unacheza na Simba au ukiangalia mpira wa Simba sio kama unacheza PS. Angalia mpira mpaka mwisho. Sizoni ndio unaweza ukaiachia katikati ukaenda kufanya mambo yako. Lakini mpira ambaye wanacheza Simba Sports, hakikisha kipenga cha mwisho kinapigwa ndipo achia kuangalia mpira, kaangalia mambo mengine, maana mpira umeshaisha.
Mnandi, leo game ilikuwa na ugumu kiasi gani kwa upande wenu wana Simba?
Game ilianza ugumu toka asubuhi kabla mchezo. Unajua siku zote nyota njema huwa inaonekana asubuhi, haiwezi kuonekana jioni. Kwa hiyo asubuhi tu ndugu zetu ambao wametukodisha uwanja wameanza kutuletea lapsha lapsha ambaye hazistahili katika mpira wa miguu, na wenyewe wanafahamu kanuni na utaratibu wa mpira wa miguu, lakini leo tufanyia kitu ambaye kiko tofauti hapa. Kwa hiyo leo binafsi dalili mbaya ilianza toka asubuhi, lakini kwa sababu sisi tumezamilia ubaya, ndio maana tumeita ubaya ubwela, ndio kile cha ubaya ubwela kimeonekana hapa kwenye huo uwanja wao ambaye wao wamefanya mazoezi kwa fujo kwa lazima asubuhi, lakini sisi tumeshinda.
Mmewafanyia ubaya ubwela.
Ule ndo maana ya ubaya ubwela. Tumeamua kufanya ule ubaya wetu kwa sababu wao walijua kabisa Simba leo lazima apoteze ama atoe sare, ili mradi wale viamba mkumbe ambao wao wanaona sasa hivi wako pamoja nao kwa sababu wamerudi nyumbani kuwapa uwanja bure, wamefeli. Wakawatafutie njia nyingine ya kupata pointi za kukaa pale kileleni. Pale ni pagumu pale, huwezi kukaa kirahisi rahisi. Hasa wao kesho washinda hata goli 100. Si wanatoa vifurushi saizi kuelekea Krismasi na mwaka mpya. Waendelee kutoa. Waendelee kutoa. Wale si watu wamedhaminiwa na mtu mmoja. Sasa waendelee kutoa hivyo vifurushi, lakini si binafsi tunaendelea kufanya shughuli yetu. Tunakukanda muda wowote na dakika yoyote. Yaani hatukubali mpaka mechi ishe.
Kwa hiyo Mnandi, kwa hiki ambacho kimetokea siku ya leo ambacho unasema kimeleta ugumu kwenye mchezo tangu asubuhi, Simba ataendelea kupata wakati mgumu katika uwanja huu wa KMC, una maana hiyo ama?
Nina maana kwamba tusipokuwa na tahadhari tutaendelea kupata wakati mgumu katika huu uwanja. Tulikuwa tunaishi maisha ya kifahari tu. Sawa, eh? Lakini kwa sasa tunaona sasa wamekuja watu ambao wameshazoea maisha ya kula miogo tu uraiani, sasa wamekuja kutuharibia huu uwanja, na tulijua toka mapema tuishi nao hawa vizuri. Tukishindwa kuishi nao vizuri watatupa shida. Ndio hiki kinachoendelea. Wamemaliza gemu yao hapa, wameondoka huko Dodoma, lakini mwisho wa siku hao ambao wenyeji wa uwanja wameamua kutengeneza mazingira na kutaka kuanza kutuharibia sisi gemu zetu. Huwezi ukafanya mazoezi asubuhi. Kwani sisi tumeondoka Chamazi kwa sababu gani? Tumeondoka kwa sababu hiyo hiyo. Tuna mechi na Power Dynamo, lakini Azam wameforce kufanya mazoezi siku ile asubuhi ya mechi. Umeona wapi? Wao wamenikodisha chumba na kukuta kitandani kwangu, chumbani kwangu. Hayo mamlaka umeyatoa wapi? Kile chumba ni cha kwangu na ndio maana umenikabidhi zile funguo. Unakujaje mule? Hata kama unadai pesa yako, unatakiwa ukae pale, uniite pale tuzungumze, sio nikukute ndani kwangu. Ni vitu ambavyo haviwezekani. Kwa binafsi sisi hapa tunalipa pesa kwa wakati, hatudaiwi hapa. Tunalipa pesa kwa wakati. Kwa hivyo mara tufanyie hapa, sababu sisi nyumba yetu iko mfukoni. Kwa hiyo muda wowote na wasaa wowote wakiendelea kutuletea hizi habari wanatuletea, tutawaachia uwanja wao, wabaki na watu ambao wa Bule FC wakae nao kama watapata hela hapa. Sio wataka Bule FC, tutawaachia hao Bule FC waendelee nao hapa. Alafu sisi tunaendelea kuangalia viwanja vingine kwa sababu sisi tuna pesa bwana. Tunapanga kokote. Sasa kama wanataka va bule bule, tutawaachia bule yao wakaangalia maisha sehemu nyingine.
Elie Mpanzu umemwona?
Sisi muda wote tulikuwa tunataka kile kiunganishi. Ile nikwambia ile ni antena. Sasa ile antena lazima ikae kwenye mazingira sawa sawa ili maisha yaende. Bila antena sema maisha yetu yatendaje? Kwa hiyo ni antena. Antena imekuja na tayari imeanza kufanya mawasiliano. Kule imetestiwa kule Bukoba. Leo sasa hapa imefungwa, inaangaliwa vipi iko sawa sawa. Naamini mechi inayofuata tunaenda kule Singida kule. Antena kule ndio itaanza kufanya kazi yake vizuri. Maana leo umeona amepiga zile karibia tatu, kipa anacheza nje ya 18 kuonyesha kwamba je, magolikipa wapo Tanzania, maana nisije nikazitoboa sana nyavu. Kwa hiyo ile ndio maana Elia Mpanzu na ndio maana ya ubaya ubwela. Watu watamfurahia sana Elia Mpanzu, ni bonge la mchezaji.
Jean Charles Ahoua, takwimu zinaendelea kupanda siku kadri ya siku. Mkoreo sijui Mchina, wanaona umetabasamu Mnandi.
Yule anaitwa Hung Ha, Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania. Kweli bado kama alikuwa anawaza waza sana mashabiki, lakini kwa sasa namuona anakuja kwenye njia ambayo sisi tunaistahili. Kwa hiyo binafsi huyu Mchina wa kwanza kucheza ardhi ya Tanzania naamini atatupa kile kitu ambacho tulikuwa tunakihitaji. Unajua tu asilimia kubwa tulikuwa tunaangalia sana, mbona anacheza anapoteza poteza sana mipira, lakini sasa hivi ameanza kuwa mtulivu, anafanya kazi vizuri. Maana leo umeona ametokea bench, lakini amekuja kuipa matokeo Simba.
Na ni kama hivi mashabiki wa Simba mlikuwa mnatamani kumuona akiingia uwanjani kutokana na timu kushindwa kutengeneza nafasi.
Binafsi najua mwalimu wetu sisi ana jicho la tatu. Yaani wewe utakavyocheza na yeye ndio atakavyokuja. Ile draft siku zote inachezwa kwa formula. Kwa hiyo kaangalia formula wanaocheza JKT Tanzania muda wote wanapaki basi wanapoteza muda. Wametukumbusha ile Waarabu kutoka Tunisia wale flash. Binafsi akasema nyinyi flash hapa mmepata kadi leader. Sasa hii kadi leader sisi tunaanza kuibutua mapema, hii itakuwa haifanyi kazi. Ile ya kuwekea memory card. Tumeenda tumeibutua. Mfumo ulikuwa ule ule. Na ndio maana tumeenda kuwabutua dakika zile zile za jioni. Sawa, utofauti kwamba ilikuwa mwisho kabisa. Hii kabla mwisho tunaenda tunawaweka, wanaanza kuvamia uwanja. Benchi la ufundi linaingia kabla mechi haijaisha. Umeona wapi? Ni utaratibu wa ajabu. Hawaruhusi kuingia kabla kipenga hakijapigwa. Kwa hiyo wale watakuwa wapigwe umeme, wale benchi la ufundi wote watakuwa wapigwe umeme. Lakini mwamuzi alikuwa mstaarabu, kaenda kumpiga umeme yule yule tu alosababisha lile tuta pale. Lakini wale nao watakuwa wapigwe umeme.
Yaani kuonyesha kwamba wao walikubali kwamba hii mechi imeshaisha, tushapata sare. Hao waliokubaliana nao kuna bahasha labda watataka wawape. Sasa wakawatafutie bahasha nyingine. Ile bahasha ishachanika, tushajua kilichokuwa ndani.
Mtandaoni huko wanalalamika, wanasema kwamba haikustahili kuwa penalty ile. Wewe ulivyoitazama ilikuwa penalty Mnandi?
Hao wasiosema haistahili kuwa penalti ni hao waliotengeneza mipango ili mradi Simba atoe sare, wao kesho watoe bahasha zao kule ambayo kwenye kampuni moja, ili mradi wakae juu. Pale juu sasa hivi ni pagumu. Wewe mlemavu wa miguu huwezi kupanda gorofani kama hakuna lifti, na lile gorofa halina lifti. Tulipo sisi unapandaje na miguu una? Wewe unapandaje gorofani wakati lifti hamna? Kwa hiyo binafsi waangalie mipango mingine ya kupanda pale. Watafute ngazi wapeleke pale juu. Sio kirahisi rahisi. Hawezi kufika pale juu.
Kwa maana hiyo hamtoshuka tena pale.
Hatuwezi kushuka kirahisi rahisi. Kwa hiyo wenyewe walishakubali mechi imeshaisha. Dakika 90 zile pale zinaongezwa dakika 6, wanasema shughuli imeisha, Simba hawezi kupata matokeo. Simba ndo adui wa Tanzania. Yaani kashaamua kufanya makubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo naamini shughuli ndo kwanza imeanza na bado itaendelea. Hao wanaojifanya hao vyamba mkumbe ndugu zao wanawalealea hapa. Huu uwanja sasa tutawaachia muda wowote, watalia hapa. Watatafuta hela sehemu nyingine kwa kupata wapi? Hela iko Simba Sports. Yaani hakuna hela sehemu nyingine zaidi ya Simba. Sasa wewe sasa unaanza hao hao ambao unakula vizuri, unakula nyama muda wote, unakula biliani muda wote, unaanza kuwachefua. Sisi tukiondoka hapa watakuwa wanashindia miogo, wanalalia uji hapa. Tukiondoka hapa KMC watashindia miogo na watalalia uji. Kwa hiyo binafsi sijajua hiyo timu yao wataiendesha vipi, kwa sababu timu sasa hivi inaendeshwa kupitia Simba Sports. Tunatoa hela nyingi sana mpaka sasa. Michezo yote tuliocheza hapa tumetoa hela nyingi sana. Timu yao sasa hivi wanakula bata muda wote kwa sababu ya Simba. Sasa tuwaachie hao Bule FC kule wameshindwa kupanga, wamerudi nyumbani. Hao watawapa nini? Zaidi ya unafiki tu. Wanawapa maneno ya ajabu ajabu na wao wanakubali, wanakuja kutuharibia mechi. Lakini sisi tumekaza, tumeshinda, ndio maana ubaya ubwela. Kwa hiyo tunawaomba kama watataka kuendelea na hawa, hawataki kutusikiliza sisi tunalipa hela. Sisi tuwaambie kabisa nyumba yetu iko mifukoni mwetu. Sawa? Wote tungekuwa kwamba tuna majumba, nani angepanga? Ukimwona mtu anapanga maana yake pesa anayo mfukoni. Ukimwona mtu apange hana pesa, ndo anakaa kwenye kibanda cha free boat. Sasa tukae free boat. Hatuna jengo la msaada. Wenzetu jengo lao lile pale la bule bule, ndio maana kwamba hawa watu wa bule bule tu. Ndio maana wamepanga huko Victoria, wameona hapafai, pamewashinda wamekimbilia Gymkhana. Maisha yashakuwa magumu. Kama vipi wanapaona hapa pazuri sana, walete na magodoro yao hapa. Walete na vyombo vyao vya kupikia, wapikie humu humu ndani, wasipate shida. Walete kila kitu waweke humu, wapikie humu. Sio wanatengeneza majungu. KMC hawajawahi kufanya mazoezi asubuhi wakati sisi tuna game, hawajawahi. Tumecheza mechi ngapi? Iweje leo? Manake tayari hawa kuna watu wamewatengenezea vitu vya ajabu ili mradi wafuate, na wao wamefuata huo upepo. Mwisho wa siku upepo umekatika, sisi tunapata matokeo hapa.
Mtakwenda kuhamia wapi sasa Mnandi endapo mtatoka hapa?
Hivi wewe mtu mwenye hela unamuuliza eti ukitoka nyumba hii unaenda kupanga wapi? Sisi tuna hela, unaweza ukashangaa tunaenda Misri, tunaenda kukodi uwanja Misri.
Ligi hii
Ligi hii si pesa tunayo. Sasa mwenye pesa unamchagulia sehemu ya kuishi. Mwenye pesa anaishi kokote. Kwani Dewji anaishi wapi? Dewji si anaishi Dubai? Si ana pesa? Wewe Kiamba Mkumbo unaweza ukaishi Dubai? Una hela kwenda kupanga Dubai?
nani au Kiamba Mkumbe Mnandi, mbona una nini?
Wewe wajui si hao kukaa mabwawani wameshindwa Victown watapanga wapi?
Nilijua unaniambia mimi.
Sio wewe, hao viamba mkumbe wanaenda kupanga wapi sasa hizi? Ndio wanakuja hapa kutengeneza unafiki na nini ili mradi sisi tupoteze game. Sasa sisi hatuwezi kupoteza game kwa wanavyotaka wao. Na hivi vitu vikiendelea tunavyoviona, tunahama kwa sababu pesa ipo mfukoni. Hao KMC maisha yao watakuja kuwa magumu wakiendelea kubaki na hawa viamba mkumbe. Watakuwa wana maisha mazuri katika soka. Sababu sisi tunawapa pesa ya kutosha. Mtu tu analalia mchicha huko, anakuja hapa anakuambia habari za ajabu ajabu na wewe unakubali, unaingia kwenye 18. Bora hawa JKT kwa sababu hawa nao binafsi walikuwa wanataka pointi, wametengeneza mazingira, wakimaliza watapewa posho, lakini posho washaikosa hii.
Mnandi, mechi inayofuata ni dhidi ya Singida pale Liti. Mchezo unatarajia labda utakuwa aina gani? Na wao si wanyonge.
Singida na wao wenyewe wanajua kabisa mchezo wa Singida ndio mchezo wa Simba kwenda kumaliza ile shughuli. Yaani leo tungetoa sare, mechi ya Singida tukafungwe, ili mradi wakakae pale juu kwenye lile gorofa. Tuahidi lile gorofa kai mtu mwingine yoyote. Lile gorofa lina thamani ya nyota 5 hapa Tanzania. Anakaa Simba Sports peke yake. Azamu alikaa kapaona baridi kashuka. Sawa? Na huyu alikaa kapaona baridi kashuka. Tunaenda kukaa wenyewe moja kwa moja. Tumeshakaa na tutaendelea kukaa. Hatung'oki pale. Kwa hiyo binafsi Singida tumwambie tu hiki kilichomkuta JKT na yeye kama vipi akopi hii formula, sababu ile kama draft, akopi formula hii aende nayo. Akishindwa akiingia kwenye 18 atazalilika pale kwao. Akopi mfumo atafanikiwa. Akishindwa kukopi mfumo ataenda kuzalilika pale, kwa sababu hata hao ndio wale ndio watoto wao wanataka kutengeneza mazingira ambayo wanaona wao yako sahihi. Tunawaahidi tunaenda kuwakanda pale pale nyumbani kwao. Sawa, tunaenda kuwakanda pale pale. Mechi ya mwisho nasema nataka tuimalize kikatili zaidi, ili mradi tukae pale bila pressure. Naamini hawa mechi yao ya mwisho sijajua bado ndio zile bahasha zitakuwa zinaendelea. Waliodhaminiwa ndio wale wale. Maana kama watamaliza na wale wale waliodhaminiwa, naamini hakuna game ngumu. Wao kesho wanajiokotea tu magoli ya mikono, kesho utayaona mengi tu. Yaani Maradona sasa hivi washahamia Tanzania. Maradona sasa hivi wamehamia Tanzania, wanafunga tu kwa mikono kila siku wanaweka kambani. Sasa magoli yao si hatuna hayo.
Watu wanalalamika sio penalty. Sasa ile sio penalty itakawe nini? Au ulijua ile mieleka? Ule mpira wa miguu unaenda kumkumbatia mtu hana mpira, unategemea nini? Wao walaumu wachezaji wao, wasitulaumu sisi. Sisi hatuna shida na wao, sisi tunacheza mpira. Wamelala muda wote, wanapoteza muda, mwisho wa picha wanaenda kuwekwa dakika za jioni, wanamlaumu nani? Benchi ya ufundi linavamia uwanja, sio uwanja tu, wakavamia mpaka kambi ya Simba kule walipo kule.
Shukrani sana Mnandi.
Asante na watakie majukumu mema.